Alikuwa amekwisha staafu uongozi mkuu wa nchi yetu kwa miaka miwili, lakini alikuwa bado ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kustaafu aliendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka miwili. Kwa alifika hapo kusema kwamba tunakokwenda, mimi nadhani ni jambo la busara zaidi mwenyekiti wa chama ndio huyo huyo awe rais wa nchi. Na alieleza sababu zake kwamba kwa sasa hivi Tanzania mna bahati, mimi mwenyekiti wa chama na rais wetu tunaelewana. Inaweza ikatokea huko mbele mwenyekiti na rais hatuelewani. Tusipoelewana itakuwa tabu kubwa kwa chama na serikali. Mfarakano huo unaweza ukayumbisha na kutikisa nchi yetu. Kwa leo naomba nijiuzuru nafasi hii, na sababu zangu ndio hizo. Wapo waliosikitika hata wakati anasema urais sasa basi, wapo waliosikitika, lakini naye alijua mimi ni mwalimu, watazoea. Katika hiyo miaka miwili alikuwa ameshazoea, na alijua hata hii ya kuondoka nayo pia watazoea. Hakuwepo juzi katika mkutano mkuu wa mwisho wa Chama cha Mapinduzi tuliofanya Dodoma, lakini palikuwepo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wenzetu walitujia wajumbe na hoja kwamba sasa Mheshimiwa Kikwete aendelee kuwa rais, lakini uwenyekiti tumnyang'anye. Angalia sasa. Mimi nilipata bahati ya kuwauliza baadhi yao. Mwalimu aliachia uwenyekiti akiangalia maslahi ya nchi na migogoro ambayo inaweza kusababisha nchi yetu iumbe au itikisike. Sasa nawauliza hawa nyinyi, inawezekana nyinyi mna sababu nzuri zaidi ya kufanya Mheshimiwa Kikwete aendelee kuwa rais lakini asiwe mwenyekiti. Huyu anatuzuia mambo yetu. Mi kimoyomoyo toba. Ubinafsi wao na hali nzuri ya kiuchumi walionayo ambayo ilitokana na Chama cha Mapinduzi ndio inawafanya wao sasa wafike sehemu waone hata umuhimu wa Chama cha Mapinduzi, uimara wake sio muhimu, umuhimu ni mambo yetu. Wapo.